Maandiko tumesoma, anasema, nimerudia kitabu cha Samueli, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Je, umegeuzwa? Uko uwezo wa Mungu ndani ya Roho Mtakatifu ambao utakugeuza maisha ya unyonge ulio nayo na kuwa mtu mwingine jasiri. Haijalishi unapitia maisha gani, uwezo utakugeuza na kuwa mtu mwingine. Utapita na kushinda majaribu, hata mauti utakuwa radhi nayo, maadamu Yesu adumu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kama hujatiwa mafuta, hujajazwa Roho Mtakatifu, Ukristo ulio nao ni wa mdomoni kama aliyokuwa nao Petro. Unamkiri Yesu lakini hauna uhalisia wa Ukristo wa kweli. Wewe sio Mkristo wa kweli. Wewe sio mtiwa mafuta, maana hujageuzwa kuwa mtu mwingine. Na nimekwambia Ukristo unaambatana na matendo, tabia, usemi, viashiria. Mtu akikuangalia tunasema huyu ameokoka. Wakikuangalia wanasemaje? Wewe ni shahidi wa nafsi yako. Wanakukiri wewe ni nani. Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako au anadharauliwa? Kama hakuna kauli za ushuhuda ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli, ujue Ukristo wako hauna tofauti na wa Petro kabla hawajatiwa mafuta. Na Mungu akiamua kuijaribu imani yako, utamkimbia.